Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Given Mashishanga. Kufuatia ongezeko la wagonjwa wa korona nchini Tanzania, lakini pia maeneo mbalimbali duniani kote, leo tutaangazia magonjwa matano yaliyowahi kuitikisa dunia. Mwandaji ni Kiss Daniel, msomaji wako ni mimi Given Mashishanga. Ugonjwa wa kwanza ambao umewahi kuitikisa dunia ulifahamika kwa jina la The Black Death ama Tauni. Ugonjwa huu uliathiri zaidi bara la Ulaya na ukanda wa Mediterania miaka 1346 hadi mwaka 1353, ambapo watu zaidi ya milioni 200 walifariki kutokana na ugonjwa huo. Ugonjwa huu husababishwa na bakteria anayejulikana kitaalamu kama Yersinia pestis. Bakteria hao hupatikana katika baadhi ya wanyama wadogo kama panya, paka, mbwa wenye viroboto. Ugonjwa huu huambukizwa kwa njia tatu ambazo ni kung'atwa na viroboto wenye maambukizi ya bakteria hao, kugusana na mnyama mwenye viroboto au mtu mwenye vimelea, kisha kujigusa mdomoni, puani au machoni. Maambukizi huingia kwenye damu na baadaye kuathiri mfumo wa upumuaji. Dalili za ugonjwa huu ni homa, kuumwa mwili, udhaifu wa viungo, kuharisha na kutapika. Mgonjwa wa Black Death hupata bubbles na ngozi kuwa nyeusi kama mkaa sana mwili mzima. Pasipo kupata antibiotic, asilimia 80 ya wagonjwa walikuwa wakifariki ndani ya siku 5. Kwa bahati nzuri matibabu ya ugonjwa huu yapo, lakini mtu akikosa hizo antibiotic hufariki dunia. Ugonjwa wa pili uliotikisa dunia ulifahamika kama smallpox ama ndui. Virusi vya ugonjwa huu viligunduliwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita, ambapo vilisababisha mateso makubwa na vifo kwa binadamu. Kabla ya kutokomezwa kwake, virusi hivi vinatajwa kuchukua maisha ya watu takriban 500 milioni. Kwa bahati nzuri, virusi hivyo vilitokomezwa mwaka 1980. Ndui hutokana na virus wa variola na huambukizwa kwa njia ya kugusana na mgonjwa au kugusa nguo ya mgonjwa mwenye maambukizi hayo. Ugonjwa huu huanza kuonekana ndani ya siku 17, ambapo dalili zake ni mafua, vipele mdomoni na ndani ya masaa 24 vipele huanza kusambaa mwili mzima. Ugonjwa wa tatu uliotikisa dunia ni HIV AIDS ama ukimwi. Upungufu wa kinga mwilini ambao husababishwa na virusi aina ya HIV limeendelea kuwa ni tatizo kubwa katika ulimwengu kwa muda mrefu sana, ingawa vifo vyake vikionekana kushuka kwa kiwango kidogo. Ukimwi husambaa kwa njia ya damu kutoka kwa mtu mwenye maambukizi, hasa kwa michubuko wakati wa ngono ama kushirikiana vitu vyenye ncha kali. Tangu kugunduliwa, ukimwi umesababisha vifo takriban milioni 40 duniani kote, na unaripotiwa kuwa zaidi ya watu milioni 35 huishi na virusi vya ukimwi, huku maambukizi mapya yakikadiriwa kuwa ni zaidi ya watu 5,000 huambukizwa kila siku. Idadi kubwa ya maambukizi ni katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo huchangia zaidi ya asilimia 70 na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa kila mwaka zaidi ya watu milioni 1.5 hupoteza maisha kwa ukimwi, ambayo ni zaidi ya asilimia 2.5 kwa vifo vya kawaida. Kwa mara ya kwanza virusi vya ukimwi viligundulika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwaka 1920. Hadi sasa hakuna tiba wala kinga ya ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa nne uliotikisa dunia ni virusi vya Ebola. Virusi vya ugonjwa huu wa Ebola vilianzia kwa wanyama wakali wa mwituni na kusambaa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine. Mara ya kwanza ugonjwa huu uligundulika maeneo ya mto Ebola, na hicho ndo chanzo cha ugonjwa huo kuitwa Ebola mnamo mwaka 1976, Na umesambaa katika nchi za Guinea, Sierra Leone, Liberia na Uganda. Dalili za ugonjwa huo ni homa, kutokwa na damu kwenye milango ya fahamu na misuli kuishiwa nguvu. Hadi sasa ugonjwa huu umeua watu 11,310 na hakuna kinga wala tiba ya moja kwa moja ya ugonjwa huu. Ugonjwa wa tano ambao umetikisa dunia ni COVID-19. COVID-19 ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa virusi vya korona. Virusi hivyo vipya havikuwahi kufahamika hapo kabla na sayansi ya tiba na vilianzia nchini China mwezi Disemba mwaka 2019. Ugonjwa huu umesambaa katika nchi 200 duniani. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa kali, uchovu na kikohozi kikavu na zinatokea taratibu. Dalili kubwa inayoweza kutia hofu ni mtu kukosa pumzi. Hadi sasa zaidi ya watu milioni 1 wamepata maambukizi ya virusi vya korona duniani, huku wengine zaidi ya 50,000 wamefariki dunia. Wataalamu wa afya duniani kote wapo katika tafiti zao ili kutafuta kinga ya ugonjwa huu, kwani hadi sasa haijapatikana kinga ya ugonjwa huu wa korona. Jina langu naitwa Given Mashishanga na aliyekuandalia naitwa Kiss Daniel. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu nasi. Asante na kwaheri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.